Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Mange Kimambi, Mange Kimambi pamoja na familia ya Wasafi. Jamani, tunafahamu sasa hivi tarehe 16 ambayo ni siku ya kesho, tarehe 16 mwezi wa 11, kuna msanii mpya ambaye anatambulishwa pale WCB, na of course tumeona promo ni nyingi sana. Tumeona promo ni nyingi sana, watu wanasema huyo msanii bwana atakuwa ni wa kitofauti sana kwa sababu maandalizi yake yanaonekana ni ya kibabe sana. Lakini pia watu wanasema Simba hanaga jambo dogo, na kila siku zinavyozidi kwenda kwa Mungu manake anazidi kuongeza ubunifu katika kuhakikisha kwamba biashara yake inakuwa kubwa zaidi. Kwa hiyo katika utambulisho huu wa huyu msanii umekuwa ni wa kitofauti. Inawezekana akamfunika hata Zuchu kama ambavyo tulikuwa tunaona Lavalava alivyofanyiwa ni tofauti na Mbosso, Mbosso alivyofanyiwa ni tofauti na Zuchu, kina Rayvanny walivyofanyiwa ni tofauti na Harmonize. Kwa hiyo kila miaka, kila siku zinavyozidi kuongezeka, manake ubunifu unazidi kuwa mkubwa zaidi, kwa sababu kampuni inakuwa na pesa nyingi zaidi. Kwa hiyo kumtambulisha au kumfanyia uzinduzi msanii ambao utakarimu pesa nyingi sana, wanajua kwamba bwana, hizi pesa zitarudi vipi, au sio? Ya msanii anakuwa mkubwa ghafla kama Zuchu. Watu wengi walikuwa wanaona kama ule utambulisho ambao alifanyiwa pale Mlimani City na nini, mavitu mengi kweli kweli, watu walikuwa wanaona kama pesa haitarudi, lakini tunaona leo Zuchu ndo inasemekana ndo msanii ambaye anaingiza pesa nyingi sana ukiachilia mbali na Diamond Platnumz kwenye ile record label ya Wasafi. Kwa hiyo wanajua pesa zao zitarudi vipi. Kwa hiyo promo ni kubwa, inavyoonekana ni msanii atakuwa ni wa tofauti na vitu kama hivyo. Sasa watu bwana wanasema kwamba yule msanii ambaye anatambulishwa pale, wengi wanasema ni D-Voice. D-Voice, mtu aliyeimba kwani kuachana shingapi? Kuachana bei gani? Nadhani yule jamaa watu wengi watakuwa wanamjua huyu hapa. Nadhani pia hii ngoma alifanyia remix akaifanye pamoja na Barnaba, akaifanye pamoja na Barnaba. Of course ilikuwa Barnaba pamoja na Platform. No, ilikuwa ni Barnaba pamoja na yule jamaa aliyeimba wimbo gani ule? Aliyeimba wimbo gani? Sijui ukiachana sijui ni nini. Ukipata mwingine tafuta mwingine na mwingine atafute mwingine, mapenzi sijui kizunguzungu, mapenzi nini nini. Nishamsahau bwana, anaitwa nani yule? By the way tuko na D-Voice. Nadhani huu wimbo watu wengi wanaufahamu. So huyu ndo watu ambao wanasema kwamba anasainiwa pale WCB.
Maana unayempenda na wake
So huyu ndo mtu ambaye watu wengi sana wamemwekea sikio kwamba bwana ndo mtu ambaye atasainiwa pale WCB.
anapendana naye, na huyo wake
D-Voice.
anaendana naye.
So jamaa, kila siku subscribers lakini pia followers wanazidi kuongezeka, wakiwa watu wanatumaini kwamba huyu bwana ndo anayesainiwa pale WCB.
Leo nakuta mapenzi yani,
So na Mange Kimambi mara nyingi amekuwa akifanya vitu, au sasa hivi pia amefanya vitu ambavyo nataka nikuletee. Amefanya kitu cha kuonesha kabisa kwamba huyu bwana ndo mtu ambaye anasainiwa pale WCB. Kuna mtu mwingine hapa nimepita kabla sijakuletea kitu ambacho kakifanya Mange Kimambi. Kuna mtu hapa nimepita nikakuta maandika hivi. Wacha hapa nikakuta maandika hivi.
kwani kuachana shingapi?
Ameposti hiyo ngoma alafu nakuja na kusema kwamba kama sio huyu anayetambulishwa pale Wasafi, basi naombeni mnibake hadharani. Anasema hivi, kama sio huyu anayetambulishwa pale Wasafi, basi naombeni mnibake hadharani.
Chana bei gani?
So watu unaona walivyokula kiama.
Kwani kuachana
Watu wamekula kiapo.
shingapi?
Sio kula kiama, kula kiapo. So anasema kama sio huyu anayetambulishwa pale Wasafi, naombeni mnibake live.
Kuachana bei.
So hapa watu by the way, kila mmoja amezungumza lake. Huyu akaja akasema kwamba sasa si bora unipe tu hivi hivi kuliko kukubaka kabisa. Yakaja akasema na ulivyo na gubu sema ngoja tu. Huyu akaja akasema kwamba jiandae safari hii, utanikuta nipo getini kwa nje, nataka mzigo. Yakaja akasema kwamba anasemaje? Anasema kwamba wewe, anasema wewe utakujaga kweli unibake, maana siku nyingi naona kama umenipania hivi. Yakaja akasema kwamba hapo hapo sio kubakwa tu. Anasema kwamba mimi nitatembea uchi Kinondoni mpaka Kawe kama asipotambulishwa huyo. Yakaja akasema alafu huyu dogo mbona kama anafanana sana sauti na marehemu Omari Kopa. Yakaja akasema ukipitia kwenye posti nahisi kama wana mahusiano, kama sio ticha wake basi ni ndugu yake. Yakaja akasema wamesema kwamba wamesema ha na sio hii. Yakaja akasema pia kwamba ni ha tena, meaning a female artist ama. Yakaja akasema yote sawa tu, sisi tunachotaka ni msanii mpya. Sasa kwamba mimi nahisi ni Tanasha Donna Oketch. Yakaja akasema kwamba same here, hoping it's her. Anasema kwamba though competition inakaa stiff. Anasema wacha tutegemee, wacha tutegee tuone. Yakaja akasema yule dogo aliyeimba ntatokaje. Yakaja akasema yule Founder TZ ndo anasainiwa. Yakaja akasema kwamba nimesave hii post yako. Anasema kwamba we jiandae tu nafuta la nazi na parachuti. Yakaja akasema pia kwamba hakika ndiye yeye, umepatia kabisa. Yakaja akasema hivi Lavalava still bado yuko Wasafi. Yakaja akasema kama namuona Paula huyu akishakuwa star. Yakaja akasema kwamba da, anasema bro, mbona umeanza kutoa taarifa mapema sana? Unataka nisitrend nini? By the way, huyu ni shabiki wa G-Voice, D-Voice. Yakaja akasema hawa wote sio Diamond Platnumz, hawasaini msanii ambaye yupo midomoni mwa watu, kwamba hawa wote sio Diamond Platnumz hasaini wasanii ambao wapo midomoni mwa watu. Anasema kwamba anasema sidhani kama ni yeye. Okay, so huyu hapa anasema Diamond siku zote hajawahi kusaini mtu ambaye yuko midomoni mwa watu.